We used to fuck, like literally we used to fuck.
Huo ni kijana mjinga, kijana mjinga.
Kijana mjinga sana huo.
Niko na shimo moja peke yake.
Hapo tuambie bado. Na huyo jamaa kwa amepewa kila kitu, kwani yeye ni nani? Wewe mimi sikupendi.
Damn.
Wacha ni explain. So you know I like you too much.
Nasema husband to be kwani umesahau ni uncle. Guys, vipi guys? Welcome, welcome, welcome. Mazee tuko kwa podcast The Call at 11:11. Answer the call, speak the truth. Na niko na mabeshto wangu hapa. Mimi naitwa Ringstar.
Wait, on Grace, but you can call me Racy.
Racy. Na mimi naitwa Edu.
Ah, karibu.
Wewe ambaye karibu, wewe ndio mgeni, wewe ndio unakaribishwa. Karibu. You're welcome.
Okay. I'm most humbled.
Thank you.
Yes.
Unaweza kuwa maybe unaweza anza na intro, labda umekuja na mtu wako na hujatuambia.
Uko comfortable? Tuanze kunini.
So mtu wangu nimekuja kivyangu.
Twa
Mm.
Natoa wapi mtu na mnanionyesha dust? You guys are showing me dust.
Na unapanguza screen ukiendanga.
aje.
Dust hakuna ati ukionyeshwa dust unasimama hapo. Ni dust unapanguza unaenda.
Mnanionyesha dust jamani.
Hapa
Najaribu kupanguza nikienda but so I wish jamani on my end kama you guys bewitched me.
dust si ati zinaisha. Hapana, ni venye
Uko na story na wanaume?
He, ni mbaya, we jua ni mbaya.
Uko na shida na wanaume?
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Lakini sijaiona watu wapoa kwa hii dunia kama wanaume. Sijui kwani mnapatananga na akina nani?
He, you guys fear that gender.
Unajua hata ex wako anaenda anaambia hivyo, then anauliza kwani unapatana na akina nani?
Saa zingine nakanga hivi najiuliza, kwani hakuna mtu mzuri?
Mhm. Exactly.
Bas.
Sababu sasa kila mtu anaongelelea ex wake mbaya.
Lakini mimi pia naona pia madem wanachangianga the whole story kwa sababu wewe unasema mtu wako alikuwa mbaya but umejua ni mbaya after ashakuonyesha dust. So hata mkichukuana kwanza hapo ilikuwa sawa, si ndio? Hakukuwa na dust.
Hapana, let me say something. You know, with us ladies, tunakwanga like, okay, I love this guy. Hata kama ananionyesha dust, niko hapo, I might change his opinion or his point of view, ndo at least like,
So unaingianga na point ya I will change him.
hapana, si a point like, I'm gonna change him. Definitely, mkiendelea na relationship, kuna venye ita grow.
Ita grow.
Yeah.
Though kuna red flags unaonanga una ignore sometimes.
Yeah, if you like a guy, kuna red flags utaona.
So uta ignore.
Yeah.
Una ignore.
I have an experience.
Na red flag hazikujangi immediately time imeanza kunini.
Lakini mapenzi na kufanya fala.
No. I know.
Unajua hakuna kitu ngumu kama ku advise mtu ako in love.
I know, I know.
Hata anaonanga vitu mbaya na is I'm okay with it.
We nini mse ushai date for the longest time, ushai date for how long?
Ingefika October this year, tungekuwa our fourth year.
Tunge. Uko kwa tunge.
Ah, wewe ai.
Tungekuwa.
Tungekuwa, ingefika.
Tungekuwa ni past, ni past.
So haiwezi kuwa already saizi.
Haiwezi kuwa.
So 4 years, 4 years.
So tuseme hiyo period yenyewe.
Yeah. We broke up last year.
Haingekuwa si 4 years. Amesema wangekuwa 4 years.
Ushaikana boy kwa nyumba?
Huh. Yeah.
How long?
How long?
I ever did that when I was done with my high school. I no, imagine,
Ah, hiyo time ulikuwa mdogo. Hiyo time ilikuwa, hiyo ilikuwa influence.
Wewe. After high school.
Hiyo ilikuwa ka influence.
Hata si hivyo, kwani na wazazi wako ni wagani wanaachilia mtoto after high school akae na mwanaume?
I'm not thinking influence. No, no, I left home. Nilitoka home. I ran from home just to go and stay with my boyfriend. Let me tell you this much.
Ulikuwa una goja goja goja.
Wewe ni mtoto umelelewa vibaya sana. At form 4 ulitoka ukaenda
Ulikuwa una date ukiwa high, okay, ukiwa form 4. Unaweza kudate ukiwa?
After, no, I'm saying after form 4.
Oh, okay.
Nilianza kudate nikiwa form 3.
form 3, aha.
Yeah.
So ni the same person mwenye alituma, mwenye ulienda kukaa na yeye.
No, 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 it's a different person.
He? Kwa hivyo between form 4 na form 3 na form 4 hapo pa tena kuna mtu mwingine.
Yeah.
Na huyu wa longest umetuambia ni
Okay.
The longest.
So ukaenda kukaa kwa chali. Aha.
So that was my first love. Let me say, I loved that guy so much.
Lakini ni vile ulikuwa mdogo.
the guy pia alikuwa ametoka shule ama pia alikuwa
Ni vile ulikuwa mdogo, tuseme hivyo. Ama
No, imagine I have a degree and I'm crying over a guy mwenye amefika class 7. The bar was so low. Class 7. Man, I don't want to remember that.
Lakini alikuwa na do ama ni
No!
Mlikuwa mna relate aje?
Alikuwa anafanya studio, alikuwa grapher, anaitwa Boli.
kwa nini double check? Ah, kwa
Kwani unasema hadi jina?
Double check nini?
Ati alikuwa anafanya studio na hajasoma mtu wa class 7 bado anafanya studio.
Alikuwa anafanya studio. Alimaliza class 7. Sasa si taking pictures. Wewe unaweza shindwa kutake pictures.
Oh, by the way ni kazi nini? So alikuwa anafanya kwa studio though.
Yeah, alikuwa anafanya kwa studio.
lakini alikuwa poa, alikuwa poa.
Ni studio ilikuwa na kubamba ama ni yeye?
Financially alikuwa ama ni influence.
Not financially. Okay. It was like more of a peer pressure or something because I used to love the guy because of the look.
And then again, I was not exposed to that much. Remember, nimekwambia ndo nimetoka high school.
Kwani sasa huwezi penda mtu anafanya kwa studio?
And then ako, no. I mean, you have to have money, please.
Sasa
Have money.
Kwani studio ni mbaya?
una date.
No, It's okay, but I would love to date a generous man over a rich man.
Sasa studio ziko na do. What do you, Ai, you not confuse sasa. You said money then
Aje.
Okay.
generous.
Yeah, money and generous. You can date someone who has money, but he's not going to give you the money.
So zote ziko hivyo. Okay, by the way, true, true.
Yeah. So you have to go with money and generous.
So mliishi na yeye for how long?
Ni pale unataka ungesema mtu anakupea pesa, si ati ushinde ukituwekea majina ya kizungu.
Ah, ni kwende
Unaongea
Mtu anakupea pesa,
huko.
kizungu mingi na kani kama sema mtu ako na do na mtu anakupea do.
Generosity, generous ni kusema anakupea hiyo pesa. Na ananipea pesa. Si ati akuwe na pesa na akupei, si ndio?
Mnanishautia jamani.
Lakini kuna mtu by the way, kitu yenye mademo understanding.
Yeah.
Unaweza kuwa ati ana dating msee mwenye ako na do, of which huyu msee ni stingy, but ako na do. Sawa?
Mm-hmm.
Then kuna the other side ako na do na anakupea. Na pia kuna wenyewe hana do ana lakini chenye anakupea, kwani unapeana chenye una?
Na kuna mwenye hana do lakini anakupea.
Unakuwa na do na
Si unaweza kuwa una lakini okay,
Eh, but it's
huna, unapeana nini?
does it mean ati kama huna kabisa?
right, it's right, it's right.
Kuna mtu mwenye hana do lakini anapatanga do.
No, yeah.
Sasa ndio umeleta point ya huna kabisa.
Unajua sikia, unaona nikisema unaweza kuwa una do lakini unampea. Ukisikia mademo akisema, ngoja, ukisikia mademo akisema nataka mtu ako na do, si kumaanisha hao wengine hawana.
Uko na tudogo twako. Nataka mtu mwenye anampea.
Yeah, you gotta have to be generous.
Sababu najua kila mtu utasurviveaje bila do.
Exactly.
Kila mtu ako na do lakini zingine si za kupeana. Kuna mwenye ako na mob zenye pia unaweza peana na kuna mwenye
Mm.
Lakini huyu ameleta point poa ya I need a man who has money na ni generous.
sasa
So kuna mademu wajuangi hii generous wanaiavoidingi, sijui kwa nini.
Wanafikiria ni ukuwe tu na pesa.
Ati akiwa na do, lakini pia kuna madem, mimi niko na experience ya mimi nilikuwa na dem. Na huo dem nikiweza mkosea nilikuwa nafanyanga trick fulani, anaenda anaingia box na hiyo. Hapo hadi nikajuanga madem pia anaweza kuanga anajuanga uko na do but hata umpatii but ana appreciate hiyo.
Unafanya nini?
So wacha nikwambie inafanyika hivi.
Mm.
Mimi nilikuwa na dem na tunakaa na yeye. So na maybe nilienda siku come home. In the morning naenda na withdraw kama 30,000 na kuja nazo. Si ati za kumpea.
Za kuboresha, za kumshtua.
Nakuja naziweka tu hapo.
You're wicked, man.
Hata sijamwambia ni zake.
No, you're wicked.
Sijamwambia ni zake.
Mm-hmm.
Nakuja, nimejichokesha. Namwambia hii hebu kwanza niwekee maji nishawe nini nini. Then natoa 30,000 naziekelea hapo na nalala. Do you know sitaulizwa?
Za kushtua, za kushtua.
Do you know sitaulizwa anything? Do you know hata atachukua hiyo do, hata atachukua.
Ajaje?
Then chenye atafanya
Fear this gender.
So hiyo ni security.
na mkango unapata ashakuplania do. Na mimi ni sawa babe, hizo vitu tunafaa. Si ameona do. Sasa akili zake ziko huyu msi hata hafai kuulizwa.
Huyu msikia kona.
As long as ameenda na akakama do, sitamuuliza. Na mimi nafanya nini? Next morning naenda nazirudisha kwa bank, naenda nazideposit bank.
Alafu hata uliza.
Sasa unajua makosa si tulisha solve kwa sababu hukuniuliza.
Oh, Oh, sasa hakuna, sasa hakuna kesi.
You didn't ask me. Sasa hatuna story ya ati jana ulikuwa wapi? Ulishaona pesa hiyo tulisha solve. So maybe from now on unitafutilie kitu kingine. Ni hata hizo vitu zenye ulikuwa na plan tufanye, I will be na zidelay tutafanya babe.
Ni pole pole tu.
Si uliona do niko nazo?
Ni pole pole tu.
Tutafanya, we will do it.
Hatuwezi tumia tu pesa tu saa hii.
Hata enda ufanye assignment mzuri ya hiyo story busy unasema, then so you know I have that money. Dem anataka tu hivyo.
So wewe mliishi na huyo chali yako for how long?
5 months. So now the funniest part. Oh my God.
Ukianza kuishi na dem na kulala daily ama
Nah, when we were staying together, okay, we used to fuck.
daily?
We used to, like daily. Not even daily, after every 1 hour or something. So we were like,
Every one hour.
Ni mnini huyo?
nigga, nigga, nigga.
Umesema every one hour.
Yes, we used to fuck, like literally, we used to fuck, we used to fuck.
Lakini si walikuwa hawa wasee wametoka high school ndio wale
One hour.
No, hapo ametoka high school.
Every one hour. We.
Si unakumbuka nakwambia the guy alikuwa amemaliza
wana wanaduna.
At every one hour.
chem. We used
After every one hour.
Basi huyo mzee alikuwa idle sana, huyo ni mzee alikuwa idle.
I'd say story inakuwa idol.
Kwani
No, the nigga just loved my pussy.
What
Let's say that.
the nigga saizi ako na pesa? Yako saizi life yake iko aje?
unamfuatilianga?
Nope, I don't do that. Once you're an ex, you're an ex.
But what do you saizi ushai unasikianga tufununu twako what?
Anafanya nini?
I don't do that.
So shida ilikuwa nini?
Huyo ni kijana anafaa kuwa maskini sana kwa sababu
Shida ilikuwa nini? Ama ulijajaruka?
Okay, so what happened was, when we were with the guy, when he left home to go and stay with him, alikuwa na baby mama. But sasa alikuwanga ana jam your story.
ai wewe kwani hujai kuona chali mwenye. Hujai kuona chali mwenye si baby.
Wela we pia unabo, kwani unajuaje story zangu we pia?
Story ni yake yeye na yeye.
Story ni yangu.
Ama unataka kutupea yako?
Eh, nikapata kutupea yake.
Unataka kutupea story
Zote ziko
So,
yako?
na baby mama. Hujai kuona mtu wako peke yako.
We, singoja, story ni yake.
ah, man,
Ama unataka kutupea yako?
Hujai kuona mtu wako peke yako.
Ama unataka kutupea story yako?
nashangaa.
Sawa.
So this is what happened. The guy alikuwa anaitwa Chris. But he still has my tattoo hapa na jina yangu.
Really?
Alikuwa amechora.
Yeah.
Ah, yeye alikuwa amechora.
Wewe ama yeye?
Eh, mimi alikuwa amechora tattoo ya jina yangu hapa.
Oh.
Huo ni kijana mjinga.
Kijana mjinga sana huyo.
Kijana mjinga. Huo ni kijana fala by the way.
That's a stupid boy.
Ah, ndio maana hata.
Hebu nipe namba yake tumwambie ni mjinga alafu nikate.
Ah, ya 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 ya.
Naweza mpigia by the way.
Ah, kijana mjinga.
Anipe namba nimwambie wewe ni kijana stupid.
Kijana mjinga sana. Najua sasa afikiriaga hadi kujichoma.
Alikuwa ameandika Gracie.
Hapa. Anaweza jichoma hapa.
Yeah. Sasa na jina yangu hapo kwa shingo yake.
Sawa.
Ah, the bar was too low.
Hey. No, me personally, the
Ah, ya ya kwake.
Na ujue ni saa hizo.
boss.
Kwake, kwake.
Ujue ni saa hizo. Huyu dem najua hiyo miaka hakuwa anakaa poa hivi. Saa hizi ndio anakaa poa kuliko hiyo miaka.
Okay, swali ni kwa nini mbona haeki tatu yako?
We were so in love actually. We loved each other.
Mbona wewe ukuweka yake?
Mbona hukuweka yake?
Ama wewe ulikuwa mjanja kumshinda?
Eh, maybe.
Alikuwa fala, si ndio?
Eh.
Hakuwa fala.
Mbona hukuweka tatu yake?
Hakuwa fala. I hate needles.
Yeah. So una
Sindano.
Yeah.
ini tattoo ya?
Sina.
Ni jina yako ile?
Okay, so hadi sasa bado ako nayo.
Yeah.
Mshai meet before maybe?
Yeah. We met last year.
Ako nayo bado
Yeah.
Na mliongea
na ameoa sahii?
No.
life yake?
He has several baby mamas. He's just fucking around.
Kwa ni tanga tanga.
No, he's not a tangatanga. I don't know. I don't know what's wrong with him.
Na sasa hao mabebi mama na tatu zao. Naweza pata kweli?
Yeah.
Haja zimezunguka shingo.
Anakaa kitabu.
Surely, what the fuck, man?
Zimezunguka shingo.
Oh, wow.
Kama huyu ni msichana mdogo na ashaandika tatu yake.
Ah, wengine zimezunguka shingo.
Surely. Eh. Na ujue wewe hukumzalia. La wenye mwenye anamzalia basi. Kwa kijana na nito wako hivi, wacha kwa unasema
Ah,
No, trust me with that guy.
you hate.
Aliachana na alikana like
Though unaweza pata wewe saizi ulituma huyo kijana achange nini yake kwa sababu unacheki yeye alikuwa anampenda genuinely hadi anaenda anachora tattoo. Saizi huyo kijana maybe amechange. Anajua hii ni upuzi kupenda msee to this extent, that is nonsense.
wewe ulikuwa unampenda.
Kwa sababu
yeah, like I can say out of the I love you I've said, the only genuine I love you was his.
So yako ikwa
wengine mmekuwa mkitumiwa mabro.
The only I love you I said I've ever said to a man yeah.
Anasema
oh, ni yake, ni yake.
the rest wenye wamekuja hapo before mabro, mmesikia mtu wenyu
Hao wengine alicheza cheza.
So we're just playing along, we're
amewaambia
Oh, ah, hatukujaji, hatukujaji.
having the game. Yeah.
Eh.
Yeah.
So ni yeye tu.
Yeah.
Okay, yeye ulikuwa unampenda.
yeye ndio ulifeel love.
Lakini okay, do you really think ulikuwa unampenda sababu ya miaka, maybe ulikuwa mdogo hiyo time, ama ilikuwa genuine?
It was genuine, and then I was not exposed, but I used to love that guy. Like, so much I love
Saizi unapenda genuine?
So makosa ilitokea wapi?
him. So it's a long story because nikitoroka home kwenda kustay na yeye, alikuwa na baby mama. So the baby mama was like, juu yeye alikuwa anakaa na mtoi si wake. But ukiangalia mtoi ni photocopy wake, hadi venye macho zake zimeingia ndani you could see huu ni mtoto.
Yeye anasema si wake.
Yeah, yeye anakata si wake.
Aha.
So this chick will follow me, ameshinda amesema, oh, achana na mtu wangu nini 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 nini. Sasa unaona, but we stay together with the guy.
Mm.
So I went and told him like, I can't mention the lady's name. I went and told him like, ah, huyu dem anashindanga amenifuatilia nini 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 nini. When he heard about that, he was violent. Not to me.
The guy.
Alitoka kwa nyumba, alienda akapiga huo mdem, akavunja simu yake, akavunja vitu kwa nyumba ya huo mdem. Sasa makarao walikuwa wanamtafuta. Imagine we had to leave, and the bar was so so low. We had to leave where we were, tukaenda Migori sasa. So tukaenda Mig na yeye juu makarao alikuwa anamfuata, tulienda mali sasa the brother stays.
Hapo nimeamini ulikuwa in love.
Bro yake.
Yeah, bro
Kama hadi
Bro yake sasa.
wake.
bado akitafuta na makarau mlihepa na yeye, ulikuwa in love.
Yeah, tuliepa na yeye, imagine. So tumeenda hapo hivyo mahali bro wake ana stay. Alafu it happened bro wake ana stay kwa single room. Imagine.
Eh, msikulanie huko.
No,
Hopo mje kulanie huko. Hopo hamkukulania huko.
the bar was low, man. But sasa si you listen.
Kulikulana huko.
So we go there. Kwanza mattress ni ile kuna 3x4, kuna mattress ya 3x4.
Ah.
Yeah.
Hata hujui.
Yeah, that's that small one. So we used to sleep, tunalala chini sisi watatu.
Lakini hiyo lazima mkulane. Hiyo lazima mkulane juu mmesongea sana.
Ah, unasikia wana dozi watatu.
Tunalala watu watatu,
Watatu.
Watatu hadi bro yake sasa.
yeah. Because tunaishi kwa bro wake sasa.
Na kijana bado anataka.
Kwani wataka bro yake atoke?
Sasa si tunadinyana daytime kama bro wake ameenda job, and then obviously lazima nimpea morning glory kama brother yake ako hapo amelala hapo kando. And I'm like, no, you guys are judging me.
They are not. We just agree.
Unaga aibu wewe, si ndio?
Ah, Shen is for the mindset.
Yeah.
Pole. Sorry.
Really? So na hiyo mattress ni kidogo hivi, so mzee yuko mbali.
So bro yake unamsukuma na matako.
Do you know huyo bro yake hadi wa leo anakumbukanga hiyo kitu?
No.
Hiyo kitu itaitoka kwa akili yake hadi wa leo.
Bro yake anasukuma na matako.
No, me, I used to sleep on the other side of the bed.
Wewe, mimi sasa naweka ubrother kando, sasa inakuwa ni threesome. Wewe, huwezi fanya kitu kama hiyo. Mattress kuwa hivyo.
Mbona msigoje atoke?
Eh,
I don't know.
na ujue daytime wanaachwa. Hii mlikuwa na nguvu mingi sana za ngono by the way.
Kwani huyu kijana alikuwa nini how old?
He's a Gen Z.
Already alikuwa na baby mama already.
He's a Gen Z. He's very good looking, actually. I think I was so attracted to the good looks and the game.
Looks.
So sasa ukapatiwa chance.
I can't. He's not my type anymore.
Si umesema nakaa poa.
Anakaa poa, yes, but he's not my type anymore.
Ai, kwani type hu change?
I don't do young boys.
Haya.
Sorry to say.
Okay, type hu change na so type ya mademu hu change, ndio?
Halo, ngoja kwanza.
Yeah,
Ngoja kwanza.
So kuna dem mwenye ni ex wangu, saizi hata hizi nilifikiria.
definitely. Yeah,
So vitu zi change.
exactly.
So sahi ukiamua kutafuta chali.
Hata yeye si type yangu hata mimi. Hata hakuna ex wangu type yangu hata mimi.
Sahi ukiamua kutafuta chali, unatafuta chali wa miaka ngapi?
I love millennials.
Millennials.
Yeah, but wananipea hard time.
That's why I come in.
Millennials pia unajua ina depend na miaka.
40.
Like how old?
40.
Yeah.
40 na unakimbia, you uko how old?
I'm 23.
Only.
Ah, 23 na 40.
Yeah.
So hiyo ni difference ya
13 years. 13 years.
I love someone who is mature. As in, sasa tuta
okay, 30 30
We.
hapana.
Lakini maturity si based na age.
but 30 30. Kwani hujaona wazae wenye wanazungusha nini,
I know, but sasa
Eh.
wanazungusha nini kwa maklabu?
no. Honestly speaking, how will I reason out?
But maturity usimix na age.
Yeah.
Okay. We
Kuna watu wajinga wazee.
si
Even stupid people get old, right?
hata wajinga huwa wanazeeka.
Eh.
I know. Yes, they do.
So usianza kuijudge na story na age. But ni venye amepost swali yake like unafaa kudate msee wa how old, but how old inafaa kuwa pia iandamane pia na akili yako. Unaweza pata msee wa 40 years na venye reasoning yake iko si ya msee wa hiyo age.
Okay, thing is, I want someone who is older because mimi mtu mdogo nitamcontrol.
Na ukiweza pata na msee
I know myself.
see I thought ladies want that.
Mtu wa 30 years unaweza mcontrol.
But see, I thought ladies want that.
That kwenda chini, mi nitakucontrol.
30 years
No, no, I want a man who is gonna be the man.
Control you.
Like, no, I don't want someone who's controlling me, but I want you to be the man.
Na hutaki kuwa controlled.
You can't control me.
Hata ukuwa 50.
na unafikiria utapata bwana.
No, you can't.
Eh.
Unafikiria wewe bwana unatafuta utapata?
Nani anataka kuolewa kuwe wife?
Unataka kuwa
Huyu unaona unasikia alianza kuwa side chick akiwa after four.
Nothing. Sikuwa side chick, I was the main chick. Tell me why that nigga went na akachukua hiyo tat yangu.
Main chick na huyu alikuwa na baby mama.
Alikuwa nakataa huo mdemu.
Na ujue the child alizaliwa before nyinyi mwanze kudate, right?
Haina shida.
So hata yeye alikuwa na love. Kwani yeye hakuwa anapenda huyo dem? Lakini obvious atakwambia mpendi.
Ilikuwa ni mistake.
yeye dem.
Lakini alikuwa na tatu ya huyo.
Yeah. With him.
Hakuna mistake ya mimba. Mistake hao watu walidinyana wakasikia fiti.
It was a mistake.
Walisikiaga poa hadi hata walikuwa nakulana hata maybe hata mkiwa na wewe.
No.
Sasa unasema na huko nini?
Wewe unajua mabibi mama.
Wewe unamjua ama ni mimi namjua?
By the way ni ukweli.
Ni wewe. Pole.
Thank you.
Hapo umjui.
Eh, enjoy.
Lakini pia hapa tunaongelelea pia msee mwenye pia hayuko hapa kujitetea pia.
So natry hata mimi kukamini
No, I'm so good.
Oh, unataka kukaa yeye.
kujaribu.
Unataka kukaa yeye.
Natry ku huo boy child natry asikie kwa represented hapa.
Kukaa yeye sasa.
Lakini
Sasa nataka kujua experience yako sasa na mabeshte. What's experience yako na mabeshte?
Mm. I may hate friends. I don't hate friends. I hate female friendship.
Wanaume watakukula.
It's very toxic. No.
Unapenda ubeshte wa wanaume?
Yeah.
Wanaume watakufinya.
Me, you know you can't fuck me if I don't want you to fuck me.
Nani amekwambia?
For real.
Wacha nikwambie, na unakunywanga.
Yeah. And you don't.
Utafinywa ukiwa usingizi.
No. No. No.
We
Yeah. No, you can't do that if I don't want you
uzuri we ni
Utafinywa ukiwa
to do that.
tanka saa hizi.
umelala, utajua.
Yeah. And I know mahali, I just have that sense. Mahali niko nitafeel I'm not safe. So I don't have to take a lot of liquor.
So uko na mabeshte wenye unasemanga huyu ataikue nini siwezi ni pull out.
So ni nini mademo washai kufanyia? Nini mademo wamekufanyia?
So I don't know if it's my problem or I don't know.
Ama ni yao.
I don't know.
Hii place ni safe.
Who is the problem?
So apparently what happened was I was dating this guy anaitwa Devi anakaa Kilimani.
You can talk.
David. So when I was dating David, I used to cheat on him with my current boyfriend.
Unajua David ako hapa, ana watch. Okay.
David ulichitiwa.
David, bora usijaji.
He knows because he's yeah.
Oh, anajua. Alikukamata. Ah, tuendelee.
Yeah.
Okay.
So I used to cheat on him with my current, the bishop guy. Remember, yes.
Bishop.
Yeah, so this nigga used to treat me.
Kumbe unataka kutuambia mabishop bado.
No, that guy used to treat me good. And then for player came, see, man. You'll definitely want to go back.
So ule alichitiwa juu ya why were you cheating by the way?
Huyu ni bishop sasa mwenye unaongelelea.
Okay, the reason I said I was cheating. No, because the other guy was treating me better than David.
But mimi nakuanga na shida moja na mademu. Wewe unajua sikutreating poa, kuna msee na kutreat poa pale, si ndio? Still you don't want to, hutaki kuniacha.
I love your game.
Una get? Hutaki kuniacha, juu sikutreat
And then I love the choice.
Oh, David ako na game lakini
still. So
Yeah.
hakutreat poa.
unataka sisi wote wawili.
And then napenda when you are toxic. Me, I don't want a man who is all over me.
So unataka sisi wote wawili.
I want you to make me want you.
Okay, naulizaje kati ya David na Bishop?
Yeah.
Choose one.
Na, nani sasa, nani ako na game?
Daudi.
Okay, if I will choose, I will go for Bishop. Akona game.
Haya, David na David unakaa kwake.
Bishop ana
Na unaona watu wako kwa Bible. Na David na yeye David na yeye unakaa kwake kwa nini?
David is not married.
Aha, Bishop ako na bibi.
Bishi is he's married. Yeah. So definitely you.
But unasikia mademu wanakuanga selfish sana. Unataka wote kwa nini? Choose one. Na uende uambie Devi, Devi by the way mimi tumeachana na wewe. Mimi by the way natreatiwa poa na huyu hivi.
David ushaishika David na dem ama kama amecheza games?
Leave one.
That stupid hoe is a hoe.
David au umemshika na mademu kadhaa?
Yeah. Yeah.
But unasikia alikuwa na cheat pia.
Lakini
She was cheating.
And then he will say, mimi siwapendi, ni wewe napenda.
Unapenda nani?
No, he will say, yeah, hapendi hao madem, ni mimi anapenda.
Na wewe unapenda nani wewe? Wewe.
haya sasa kati ya wote so saa hii haya, okay, tuendelee na story.
Wewe unapenda nani?
Okay, so what happened was, uliniuliza kama friends, yeah. So what happened was, I went, nilikuwa campus when we were dating with David. So si mimi nikaenda home long holidays. I went to see my mama. And then we had issues with him. That is before I met Carl, Sasa Wobishi. So when I went home, we were having issues with him. And then alini block. So nikaambia beshte yangu fulani anaitwa
Bishop anaitwa Bishi. Bishi, wewe ni bishop.
Bishi ni bishop.
I was with a friend anaitwa Rene. So Rene, I used her phone kutafuta Devi because Devi ameni block. So it happened, Devi didn't want to listen to me. And then nikaambia huyu beshte yangu, nikamwambia, hey, itabidi umemwongelesha because mi nampenda, like we love him.
Ulikuwa unapenda David?
Yeah. After Boli, I loved him. I loved David, and then I loved KK. I've only loved three men in my life, actually.
And then hapana, si ni Boli, Devi na nani na KK peke yake.
Wanaendelea kuongezeka. Mbeleni tulikuwa na ule wa huko. So Bishop hajatajwa. Sikia Bishop saizi ndio anasifiwa but hajapata.
Bishop hayuko.
Kwa story ya love Bishop hayuko hapa.
No. I love his money in this right.
Fear women.
Mwekee kitu kwanza.
Tuweke kitu.
Afunguke.
Ana fear women.
Funguka roho.
Fishi upendwi but wewe ndiye anataka.
Aha. Aha.
So yes, so I tell Renee like you're gonna have to talk to him, and Renee is like, okay, I'm going to talk to him. And then after 2 days, Renee calls me ananiambia ati anakuja naye. Unajua hiyo masaa tuko Kisumu, ananiambia anakuja naye, anakuja kumeet mtu wake. Na iko zile za it's okay. Kumbe mtu wake mwenye anakuja kumeet ni Devi.
Ni Devi. Aha.
Devi amemtumia hadi fare ya kukuja kumeet.
Aya.
So she comes, anapatana na Devi Kilimani, anakaa, and then she comes back. Akirudi, she calls me first ananiambia niende nimchukue stage. Namwendea, she comes to our place. She sleeps there. My mama knew about her. Analala kwetu, ananiambia, oh, Nairobi, it was fine, nini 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 nini. Nikamwambia, that's cool. So ilikuwa ni Feb, and then October was my birthday. Tulikuwa tumerudiana tena na Devi. Sikuwa najua like they have the smashed with Rene sasa. So I call Devi, namwambia about my birthday, October, and he's like, we're going to go to Vasha. You can tag your friends along, nini nini. Anakuanga na shisha pot kwake pia. So sijui venye Rene alijua about shisha pot. So after sisi tumeongea na Devi about my birthday nini nini, I call Rene namwambia, hey, itabidi October umekuja naye birthday yangu. And then she's like, okay, nikamwambia, kuna kila kitu. And then she asked me, ati si Devi anakuanga na shisha pot. So unajua it didn't click, it didn't ring like, bro, ulijua aje Devi ako na shisha pot kwa nyumba? So I didn't even ask her about that. Ah, nikanyamaza, nikamwambia ya anakuanga nayo. So see, my holiday inaisha, narudi nayo. So when I come back, tuko sawa na Devi. I went to his place the same same day nilikuja. I went to his place, tukakaa tukakaa. So kumbe Rene ametravel kutoka Kisumu, amekuja Nairobi after nimetoka kwa Devi. So ako hapo ana supply, wanaenda 3 sounds hizo, all the nasty stuff. Like she's getting bitches for my nigga. So it's a week after I've left David's place. I don't know what happened. David went through my phone when I was asleep. Alika fingerprint yangu. And then akapata hiyo masaa I was cheating on him, yes, with the guy Carl. And then yeah.
Bishop.
So David goes through my phone. So si unajua baba lazima. Okay, sorry, I lied to you earlier, but unajua baba lazima utawatumia hizo stuff. Yes. Yeah.
Ah,
So I used to send.
Lazima.
ah, banange.
Of course. Of course, of course. Aha.
Alikuwa wewe ni mbaba unasema of course
I used to.
Hatujudge, hatujudge.
nini?
No judging. Unataka kujudge?
So yes, I used to sing the no, wasn't Baba.
Wewe ni baba. Aha. Kama wewe si mbaba nyamaza. Huwezi tumiwa. Wewe kama ni kijana, wewe kama
Unajua off camera tulikuwa tumeuliza swali. Off camera tulikuwa tumeuliza swali.
hiyo mambo iliisha. Hiyo mambo iliisha.
Off camera tulikuwa tumeuliza swali.
Wewe ni kijana ndio maana huwezi tumiwa. Hello.
Hata mimi ni mbaba wa kesho by the way.
Okay. Tuendelee, tuendelee.
Msinione saa hizi tu.
Wewe ni baba mdogo.
Upcoming baba.
And I try kumaanisha.
Aha.
Okay, so yes. Okay, I used to send Carl the videos. So when I was sleeping, when I was at David's place, I nigga took my fingerprint, akaingia kwa simu. Hey, nilikuwa nimesave Carl, sasa the mbaba, Ray Carl, and then nilikuwa nimempin. So he goes,
Hey. Baba na nani ulikuwa umempin?
man, that is someone mwenye nani?
Bwana, of course
No.
David.
mbaba ni finance.
No.
Wewe unaongea, wewe unacheza na finance.
Yeah. That is a guy mwenye nitampigia nimwambie, babe, nafaa kwenda salon. He's sending 10K. Like, babe, I'm going to hang out with my girl.
Hata mimi ningekuwa nimemsave, hata kama ni mimi wewe.
He's sending 5.
Hata kama ni mimi wewe ningekuwa nimemsave, nimempin.
Like, money is clever. And then unapikiwa na jeep, anakuja na
Bado unasikia hapendwi, hapendwi.
Si story na kupendwa.
jeep.
Sasa mbaba ndio shida, huyu hana shida.
Yeah.
Mbaba ndio apendwi, yeye anapenda.
Unajua nitakuwa mbaba, kwa hivyo nitakuwa najua hutu tusichana hatunipendi.
Hakuna shida. Yote yenye utakuwa mbaba tutaongea.
Nitajua hutu tusichana hatunipendi.
Aha. Haya.
Kumbe nyi wasichana mpendi wa baba mnawadanganya.
Tuendelee, tuendelee. Aha.
Okay, so
So hakuna demu upenda mbaba?
No, it depends on the person.
Hatujui, usiharibu ndoa za wenyewe.
Yeah, currently I'm learning to love the guy, by the way, because
Oh, bado yuko.
Eh, si huyu ndio current.
yeah, we got back together after all the scandals.
Oh. So hii story tunaongelelea ni
Tulirudiana.
Ni current.
ya mwaka gani?
Ni ya kitambo, but tumerudiana na yeye ni ya 2021.
Aha.
Tumerudiana na yeye last year.
Mbaba sasa.
Yeah, tumerudiana na yeye last year.
Lakini hadi today bado hapendwi.
So nikuulize, tukuje kwa nani, kwa Devi.
Yeah.
Devi alishajua sasa wewe na mbaba kuna nini.
Yeah, so he knew about that. He went through my phone, akapata nimempin. Kwanza nilikuwa nimempin kingpin.
Alo,
Kingpin.
Nikampin hapo.
mwenyeji, aya, ndiye baba, ndiye baba.
Kingpin.
Huyu ndiye na tayari ushampin.
So he goes through the phone, anaangalia message ya manze.
Ni kingpin na tayari ushampin.
Eh, hata ungeweka tu king peke yake.
Alo. Pin iko tayari.
Pin iko hadi. Hizo ni pin mara mbili.
Haya, man. So niko hapo
Unamweka pin mbili.
Bana.
nimempin kingpin.
Eh.
David goes through our chats, anapata nimemtumia hizo news. So kumbe bro, mi nimezima nimelala hapo, anachukua hizo videos. Like, you see this is a phone.
Na Devi ulikuwa unamtumia?
Now ako kwa, no, I used to love that stupid videos. I used to love
Devi yako anaitisha, vijana waitishangi sana sana. Not unless wewe ni kijana
Juu
Devi, he's 33.
mjinga.
Ajeniitisha.
Vijana sana sana waitisha. Oh, in fact ukiona kijana anaitisha nude, not unless in long distance.
unajua huyo ni age mate wangu.
Like unaweza itisha demu yako nude na anaishi hapa hapa nini?
Na uweze.
Unamuita tu, ndio?
Yeah, unamuita tu akuje. Because he knew at any time ameniita mimi nitaenda. I was so down for that guy. So he takes my phone. This is my phone. This is his phone.
Oh, akapiga na hivyo ndio tunapiganga nini V1.
Akapiga picha.
V1 inapigangwa hivyo.
Akapiga picha.
Eh, na wewe mwenye uko hapo
So
And
penye hujui venye viwanzi na divi wangu nayo.
ukishatuma V1 usifikirie, ukishaituma V1 usifikiria tuoni.
Uh-uh.
Unaona? Tuko nazo sababu unaona hivyo venye umesema hivyo ndio inapigangwa picha hivyo tunakuwa nayo.
Tunaonanga, tunapiga picha. Simu tuko na mbili mbili. Eh. So hata matiti zako ukituma usidhani hatutaona.
Iko.
Lazima tuonyeshe mabesti zetu.
wow.
Mabesti
Wow.
Wasikie vizuri.
zetu wameona matiti zako pia.
Damn.
Wasikie vizuri pia.
Eh.
Aha.
Hakuna kusikia poa peke yako.
Aha, Devi akapiga
Share the joy.
So mimi akapiga, yeah.
ni evidence sasa.
So unajua mimi nimezima hapo. So mimi naamka asubuhi. I talk to him. He's not that lovey-dovey venye alikuwa.
Mbeleni mkistart.
Yeah. Not beleni like the way we used to be.
Ana psych.
And then, yeah, hana psych.
So ni msemo mmerudiana.
Of course.
Yeah, of course, yes.
Ana psych sasa.
Hana psych hiyo masaa. So I'm like, you know, yeah.
Lakini hiyo haiwezi kuwa na psycho obviously.
You know, mi ni mjaka, mi niko na kiburi.
Ni kama toe yako ipotee, ni kama toe ya mtu ipotee na ni toe alikuwanga nayo kitambo. Iwezi mbamba kama toe mpya. Get it?
Yeah.
So toe mpya umbamba msee kuliko toe ya kitambo.
But sasa, I didn't get the reason as to why alikuwa na jam when basically I shall cheat na best friend wangu na sijui.
Ni sababu ya aliona ni
So remember I told you Remy came to Nairobi.
oh, aha.
Yeah. So yes, so asubuhi kafika mi naona tu he's chilled, he's quiet, anipea hiyo attention, and me I know how to read the room. I went to school, I can read the room.
Ukajua kimeumana ama
Nikasema, ai, huyu ni kama anaona like niko hapa na take his space. Nikamwambia mi naishia kwangu. Akaniambia fit. Nikamwambia today you're not dropping me off. He didn't. He requested an Uber. Me didn't mind. Mi nikaenda kwangu. I didn't text. Me, I don't text you unless you text me. So see me, I went to my place.
Kiburi.
so nikiamua kunyamaza tumeisha hivyo.
Ni kiburi, ni hivyo.
Ah, okay, mwa kunyamaza we, wacha iishe.
Imeisha.
Okay.
Kiburi Pro Max.
Yeah.
Wewe kiburi iko pale nini?
Yeah.
Eh, alafu sasa upatane na mwingine pia kiburi
We, acha iishe.
Mimi na wewe tunaweza itana umbo very fast.
Pro. Eh.
Acha iishe.
Aha.
So I got to my place, naka like a week. He's not looked for me. My birthday is on 10th October. He's not looking for me. So nipata kama we talked with my babas. I was supposed to be going to Kisumu. Amebook hadi flight. I was to go to Kisumu for my birthday. Sunday sasa. So kumbe ushetani inaitwa Devi ametuma hiyo picha ya news zangu zenye nilikuwa nimetumia Carl, akatumia huyu best yangu.
Devi. Udem.
Udem na yeye akaenda akapost status zake. And then I don't know, I was still young and naive.
Udem unamjua?
Ni best yake. Kwani usikii huu ni best yake mwenye washai kulana na chali yake.
Best friend wangu manze, hadi analala hadi kwetu. Even my mom knows about her.
Lakini si chali alifanya blunder juu yeye kupost, yeye alitumia huyo dem.
But unaona amefanya makosa sababu mbona anatuma, mbona anatumia dem.
Branda ni mbona aliaccept, mbona yeah, mbona amtumie.
Si anataka kumuonyesha huyu dem ni best yako, unajua tunakulananga na wewe, nataka kuonyesha venye ni mbaya. Unajua usikie, sikiza, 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 unaona huo chali.
Lakini
Huo chali unaona hata huo dem anakuja kumwambia ubaya wa huyu.
ubaya wa huyo.
Unaget? So chali pia amepata tena ubaya ya huyu.
Okay, wewe kusengenya, lakini sasa so sasa
Wewe kusengenya. So hata chali sasa anataka kuonyesha ule dem hizo proofs.
lakini huo dem ana royalty sababu mbona yeye apost
Unaona venye bas. Lakini dem lazima madem atafanya hivyo.
kwa status.
Anafanya hivyo kwa sababu already anajua wanakulana. Unajua dem venye utaka. Dem utaka. The moment mnakulana na dem, anataka ajue si mnakulana pia ule, anataka kuonyesha huyu mimi ni mpoko kuliko, mimi ndio priority ya huyu.
Eh. Lakini sasa si anafaa kuonesha huyu chali, mbona apostie wengine?
Si anataka kuput you down, anataka kuput you down.
Mbona lakini sasa ukiweka kwa status umewekea watu wengine, watu tofauti.
Hata the reason ilikuwa huyu. Ndio na, but yeye hajui hivyo, but yeye anataka kuput you down.
Haya, na nikuulize, Devi alichukua namba ya Mbabas?
Yeah, sasa you see venye ameenda kaipiga picha, ilitoka na namba ya babe, ilitoka na namba,
Haya. Ako kwa roho, ako kwa roho by the way.
ilitoka
Nimeona sasa wewe uko in denial. Uko in denial lakini iko ako somewhere.
Anapendwa.
Kidogo kwa ubali.
Ni kama pilipili kwa nyama.
Pesa yenyewe waga inabadilisha maneno.
Ni kama pilipili kwa kanyama.
Kwa kanyama ubali. Aha.
Okay, so yes, alichukua namba yake from there. So what happened?
Hata kuongea hata mbaba.
What happened? See, nilikuwa niende Kisumu, so my flight is already booked. I was supposed to be going to Kisumu. So on Sunday morning, because I was traveling at 4, Sunday morning, anaamka anapata huyu mdem amepost ati let everyone enjoy the Sunday, na akaeka R na D. So D means David and then R means her name. So I check her status again, naona ana hashtag David and I'm like, kwani huyu dem anatag chali yangu ama, because it's been a week hatujaongeleshana. So I call David, he picks. And then namuuliza like, am I still your baby or you found another baby? And then he says, he's still my baby. And then nikamuuliza, where are you? I want to come and see you. He answered for me. And then I go back to this chick's status, napata. Lakini men, fear men by the way. Naenda status ya umdem, napata ako kwa gari ya mtu wangu.
Hapo kwa female mbona una shout?
Sasa si ni ukweli, cause hapana, just listen.
Hapo ni kama hadi umejam. Hapo
Au shout here?
Just listen.
Aha.
So I go to her status again.
Hizo conversation wise ulikuwa sawa, umeenda vizuri.
Ilikuwa inaenda pole pole.
No, I'm so mad.
Hapo kwa fear bell
I'm so mad for real.
Hadi una watu
unakasirika.
No, I'm so mad for real.
Ehe.
Because tell me why I go to her status, napata ako kwa gari ya mtu wangu. Ako hapo passenger princess seat, amerecord na amerecord hadi mtu wangu. Na amepost hadi hajamhide na emoji face. Amepost.
So mahali imefika sasa kuogopi tena.
Aogopi shit.
Okay.
So you know me, I'm so calm. I have twin cousins and then I call my cousin namwambia, hey, Rene ni kama ananikosea hivi na hivi, hebu enda kwa status zake. So my cousin immediately venye ameenda kwa status zake, akaanza kumtrash, wakaanza kupelekana juu. Mimi sinanga hiyo energy. And then I check that status,
Nanga hiyo energy na ulituma kazini yako.
Ah, uzuri yeye akufanya.
nasema sina hiyo energy yako.
But yeye ametuma kazini yake.
Yeah, me I didn't do that.
But hakuanga ameambia
Anajua,
Yeah.
kazini yake aende amtrash.
but anajua kazini yake ni anaweza nini, anaweza attack.
Kazini yake ndiye alijam. Sometimes unaweza niambia niangalie tukiwa mabeste, unaweza niambia sikia, lakini unajua pia mimi sometimes nakuanga hivyo.
Unasikia, sikiza. Yeah. Yeye anajua kazini yake anaweza attack na mimi siwezi.
Naweza ona kitu, naweza ona kitu but unajua sijakwambia upigane.
Ni kama venye huwezi pigana uniambie, Edu hebu ndio, but unajua anaweza pigana.
Nimekwambia uone, nimekwambia uone.
But unajua anaweza pigana.
Nimekwambia uone.
Naweza kuambia uone.
But unajua anaweza.
Wewe ukiamua kupigana, unajua wewe unaweza kuwa wewe uko na hiyo energy kunishinda.
Ni umeamua kupigana peke yako.
But ulikuwa unajua kazini yako venye yako.
Definitely I know her. Na najua atakaje mtu ananichokoza.
Bas. Huyu alikuwa anajua chenye anafanya.
Hapana.
Akiambia mtu mwingine.
Okay, lakini amesema poa, amesema yeye hana hiyo energy.
Sina hiyo energy ya kuargue na someone.
Aha.
Yeah. So my cousin akaanza kumleta juu. So mimi nikachukua the video the girl alikuwa amepost. Ilikuwa masaa GB zilikuwa zinafanya. I saved the status, nikatumia Devi. And then I called him, namwambia ebu ingia online.
Oh, GPS zifanyangi siku hizi.
And nikamwambia ebu ingia online, I want to talk to you right now. So akaingia online.
Akaona hiyo video nilimtumia.
Producer nisaidie na maji bana.
And then nikamuuliza like, who is this? Akaniambia, oh babe, please, that is not me. Bro, fuck you man, una deny that is not you.
Ati
Na inaonekana nikamuuliza kwani babe una imagine I still hear the energy ya kumuita babe. Like babe bado uko na like babe unakuanga na twin wako.
Eh, mi hata mi ex wangu uniita babe hadi wa leo.
Unakuanga na twin wako kwani?
walai
Walai.
Na hadi amevaa manguo zake. I'm like
Ex wangu tunaendana tunaongea kidogo.
mnakulana.
Ah, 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 hapana.
Oh, pole.
eh.
But then uko na sasa ndio though ananiitanga then anajicorrect na fuck, mbona unakuita babe?
Mbona nakuita babe?
Hata yeye anajiuliza.
Na wewe unamuita aje?
Eh?
Na wewe unamuita aje?
Unamuita aje?
Stella.
Liar.
Namuitanga Stella, ndiye ananiita babe. Walai.
Aha.
Though tunaongeanga na feel kama anafaa kuniaddress mi kama babe. Hadi ni mimi humkumbusha.
Meaning you're still there.
No.
You're still attached.
Haya.
Me I'm not.
Yeah.
Mnakulana usitupime.
Yeah, haizi kubali.
Hapana. Imagine hatukulani.
Haizi kubali. No, no.
Ni imagine hatukulani. Haki ya nani hatukulani? Hata yeye anajua hatukulani.
Si hatujui.
Yeye nimesema yeye.
Nasema sisi. Na mimi nasema sisi.
Sasa unajua nyinyi hai nini sana kama yeye anajua. Kama yeye anajua hatukulani, hatukulani.
Aha, aha.
Okay, so I asked David, namuuliza, imagine I still have the audacity ya kumuita babe. Namwambia, babe, is this you? Ananiambia, no babe, please, that is not me. Nalala gari hadi ni yake. And then after a minute nikamwambia, fine if it's not you. After a minute naona huyu dem amedelete his status. So ni kama alimwambia atoe.
Alimwambia.
So after ametoa, the girl still goes ahead, ana text, anaweka kwa status zake, anasema, when your man is mad.
Mhm.
Alafu anaweka emoji and then anasema, let everyone enjoy the evening. So she knows what alikuwa ameanzisha. Yeah. So mi naambia cousin yangu, mi sijamuuliza because I was so
So ni beshte yako na wewe hujamuuliza shit.
But status ni wewe ulikuwa unawekewa uone.
mad. Yeah. I was
Na
Hata maybe wewe ndio
so
ushaona usha
ulikuwa viewer.
mad.
accomplish nini?
Hata maybe ulikuwa viewer peke yake.
Yeah. Nishaona, and mi nikiwa mad, I get so shaky. I was literally shaking and I don't know what to do. So I called my cousin, namwambia iko hivi na hivi. So cousin yangu akaanza tu na yeye. Wakapelekana juu na cousin yangu. The next thing I'm seeing, amepost like sasa you see the pictures the guy took my new amepost status yake. Sasa watu wa home, no, watu wa home malaya wewe.
Mbona haziweka ziliwekwa Telegram? Jaribu kusearch search kidogo hapo. Wote mkono wewe wote ni mslow sana na yeye angeshtukia saa hizi.
So you know,
Angekuwa
ungekuwa una post.
Sasa hizi tungekuwa tunaona by the way aliweka hata si hivyo tungekuwa unasema hivyo tunaangalia by the way aliweka.
ameweka huko. Kwake tuna review. Kwake tuna review. Tunaangalia tuna by the way huyu dem si mpoa.
By the way ndio hata ndio hizi. Eh, kumbe aliweka hizi vitu, kumbe ziko hapa. Kwani aliweka but saa hizi haekangi, si ndio?
No.
Mhm.
Uko na namba yake atutumie.
I have her number though.
Anaweza kuwa na hizo picha.
Eh, sahi.
Unataka kufanyia?
Tunauliza tu.
Ah, mimi hata naulizia best yangu.
Hakuna kitu tunataka kufanyia.
Mimi hata sio mimi najiulizia by the way.
No, I don't think kama ako nazo. Ambia beshte yako akitaka kuona my media anakuja in person.
Hakuna.
Mbona beshte yake?
Na unakuwa na hiyo kiburi by the way.
Kwani wewe mbona unamwambia beshte yake? Kwani yeye hawezi taka kuona?
Best yangu ni huyu.
Utajuaje namtaka?
Ah, yeah.
Aya, eh. Si mambo ikuwe live.
Na unajua hata yeye atanitumia ujue hivi.
Ah.
Ni sawa but atanitumia. Unaona yeye kulingana na vile anakuwa anazidi kwangu atanitumia zangu.
Eh, Zatuma.
Eh, atatuma tu.
So, siwezi.
Oh. At least you guys are listening.
Tunasikiza, tunasikiza.
Mnatumiananga, mnatumiananga,
Ai,
Tunasikiza.
sindio?
nikuonyeshe za last time.
Tunasikiza. Wewe acha ujinga bwana. So, ati umesema okay, saa mlimaliza aje?
So the girl goes ahead, akapost, and then so you know me najulikana home. And then watu wa home they like call me and then wananiambia, hey Racy, nasi unatukanwa sana kwani what's up? You're not even talking.
Unatoka walijua aje?
Status.
Si tunajuana like
Wase wa home.
Wako na status ya huo dem.
yeah. Majenzi wa home tunakuanga tumejuana hivi wote and then we have a group kama chama.
So wao waliona nudes.
Yeah, they saw. Imagine they saw.
Na ndio maana upendi kwenda home, si ndio?
That was very traumatizing.
Na zilikuwa na ni nude kabisa kabisa kabisa
By the way, nudes za mtu
Yeah.
ama bila
how does it feel?
No, no.
kabisa.
So yes, the niggas booked my flight. And hiyo Sunday asubuhi, sasa ndio hizo scandals zote.
Flight inaenda Kisumu.
Yeah.
From Nairobi to Kisumu.
Yeah. So you know,
Vijana huku lakini huyo nani aliinvest flight?
Ah, wako na do.
Ah, oh, mzae.
Mzae, huo sini
sinidishi.
Ana book flight.
Eh.
Yeah.
Huo ni sawa, tumempea ruhusa.
Yeah.
So, wewe unaishi Nairobi, yeye anaishi?
Ako Kisumu.
Okay.
Yeah. So, yeah.
Hadi saa hii akwenda na huko sasa, kumbe ako mbali hivi.
Hayuko mbali.
Kisumu.
Hatuma fare.
It's a flight away.
Ah,
Ah,
It's a flight away.
atumanga flight.
by the huyo wa flight flight ni karibu.
Yeah, na kasusu kanalipiwa.
Zile mahenesi nilikuwa nakutumia kwani zilikuwa za nini?
Flight usirudi kunitumia.
Haya. Oh, unatumia hapo.
Mm.
Oh, ndio maana unaambia kwa kuna option.
Amkina
Ndio maana unaambia kwa kuna option nyingine.
niambia, I got a better nini. Amkina niambia ati sasa hivi napiga hela si. Acha nikirudi nipe hizo mapuratina za hiyo.
Kunimaliza na nini?
Bala. I women.
Aha.
Yeah, so I think sasa si chali yangu sasa huyo David by then ana akapiga huyu mdem na huyu mdem ni kama akadelete status. So apparently it happened, oh, the girl was like arguing with my cousin, juu cousin yangu alikuwa ashamwata. So they are arguing here and then sasa watu wa home wanakuanga wamenijua. Then my mom is known, so nakuanga nimejulikana. So they ask me, "Hey, Chris, na si unatukana, mbona umenyamaza?" Me, I don't know how to exchange words. I was not brought up like that.
Unatukana ama wanaona ni uchi yako.
Status.
Ameweka status na ananitukana. Akisha post bado ananitukana. She's still insulting me. Yeah. So I'm like,
Na wewe hamko mmekosana mahali na yeye.
no, no, no.
Okay.
So I tell my cousin that it's bad and I can't talk. So my cousin tells me, where acha, I'm going to handle this.
Sina kuambia kazini yake alikuwa anajua, huyu alikuwa anajua kazini yake.
Alikuwa anajua kazi yake ni fire.
Juu huyu anajua hawezi pigana.
No, si ati siwezi pigana.
Ala
I can't stoop that low just to argue with someone because of a man. I don't do that.
Si ulikuwa unapenda huyo chali.
huwezi pigania mwana hata
No.
Na ulikuwa unasikia vibaya.
huu nani? Hata mwenye yako sahi Kanet.
Hata bishi.
Siwezi.
Huwezi?
No.
Utaenda tu hivyo.
I risk someone else to love me.
Na si utanyang'anywa sana?
So haina shida. So I always get better.
Utaongewa.
Okay.
Oh, una moving from nini?
Yeah, I always get better. Exactly.
So kuna beta beta ingine inakuja sasa, hii juu hii inakuja inafaa kuwa beta beta mbili.
No.
Kuna better tu.
No, apparently.
Ama best best after after inaitwa good
Better best.
No, apparently, I know you guys are going to judge me, but
who?
Ah, hatukujaji.
Si tuko na story mbaya mbaya kukuliko.
Hii ni safe platform, hatukujaji.
Eh, si wewe unadhani mimi nimefanya nini?
Twende kazi. Mbona watutishia?
Vile baba yako kwa TikTok.
Mwambie.
Vile baba yako kwa social media.
Hii ni safe platform. Ah, ah.
Anijui hivyo anaweza sema eh.
No. I actually can settle for the guy, but worst part. No, this is the worst part. He's my uncle.
Karibia, karibia kama nini? Tusikie. Aha.
The guy is my uncle.
Who?
Nani?
Bishop. The bishop guy.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Yaani wewe tunaongelelea nini?
Hiyo ni mbaya.
Ona na uko ulikuwa useme hivi.
Hiyo ni mbaya.
Kwani serious?
Upe
Yeah, that guy is my uncle. And my mama had always warned him against me. But sasa thing is, yeah.
Madhako.
Mamangu alikuja kujua.
Eh.
So the girl went to my mom. My mom came to know about the scandal.
Na anko yako alikuwa anajua pia.
So
Yeah, my uncle knew. He's my uncle na ni bishop, and I love him. I love him. Yeah.
Anko aje? Ni anko aje? Ni anko aje? Unajua pia
Silly step brother wa mom.
on step brother, not the immediate brother.
Yeah. No.
So wanashare nani, mother ama Buddha?
Buddha.
The same father.
Yeah.
Same father to your mom.
Yeah.
oh,
You're dating Jesus. Hey!
ni mbaya. Ni mbaya.
Now you guys are being judgmental.
Okay. Tulisema ni safe platform, client funguka. Aha.
Hey, but ni sawa tu juu tuko kwa hii dunia sasa tutadu.
Ah, sisi wote tunapita.
Si wote ni wapita njia.
Aha.
Yeah.
So, huyu ni anko yako.
So the video goes viral and it gets to my mom. My mom knows. Now I remember I was still in campus.
Na kuna pahali umesema your mom warned you about it.
Yeah.
Alikuwa kwa nilikuwa kuna vitu alikuwa ameweza kunotice.
What do you mean?
Si aliona nini? Okay, nikuulize swali kwa hii story eh.
Yeah.
Umbabas.
So uncle anamjua kutoka kwa mtoto basi.
Yeye alikuwa anatuma. Swali ni umbabas. Yeye alikuwa anatuma nude ama wewe ndio tu unatuma?
So
And mimi nilikuwa natuma.
who approached who?
So yeye hajatuma.
No.
Nani ali approach? Who approached you?
Him.
He approached you.
Yeah.
Okay.
Na ulikuwa unajua ni uncle yako.
Yeah.
Nikuulize madhako alijuaje wewe uko na something na anko yako kama anko yeye mwenyewe?
So it's the chick who fucked my nigga. When the scandal was out, she went to my mama.
Alispread.
Akaambia mamangu ati, oh, sijui we're having an issue with, my mom is very overprotective. Up to now, she's introduced any guy to her. My mama's last born actually. She's introduced any nigga to her.
Mbona?